Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Jovini. Mkuu wa wilaya ya Ukerewe Mheshimiwa Hassani Bomboko ameagiza maafisa elimu na watendaji wa kata na vijiji kuhakikisha wanafuatilia watoto ambao hawajaripoti shuleni. Mkuu wa wilaya huyo alibaini wapo watoto takribani 41 wa kijiji cha Kagera bado hawajaripoti shuleni kuanza masomo. Aidha, mkuu wa wilaya ametoa wito kwa wazazi wote ambao watoto wao bado hawajaripoti shuleni wahakikishe ifikapo Jumatatu wanawapeleka watoto shule. Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Jovin.
Mimi nataka niwaambie, Ukerewe ni sehemu mliobarikiwa kuwa na watu wenye fikra kubwa sana. Rai yangu kwenu, moja, tumejenga miradi mikubwa sana ya mashule. Mama Samia ameleta miradi kupitia fedha za Uviko, lakini ameleta mradi mkubwa wa Kapu la Mama. Tumejenga shule nyingi kubwa. Kama wazazi, nendeni mkawalete watoto waende wakasome. Pelekeni watoto wakaanze form 1 waliokuwa na sifa, na wale ambao wanatakiwa kuanza la kwanza wapelekeni waende wakasome. Elimu bure. Lakini cha kushangaza mpaka sasa kuna watoto hawajaripoti mashuleni. Mtendaji wa kijiji yupo hapo? Mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, nenda kaangalie katika kijiji chako kuna watoto wangapi hawajaripoti. Watoto 41 hawajaripoti. Viongozi tupo hapa na tunaona kawaida mpaka mkuu wa wilaya nije niseme. Mmefanya kati ya watoto wangapi? Kati ya watoto 452. Njoo chukue mic hapo. Sababu zipi zinapelekea watoto kutoripoti shuleni?
Ni kwamba kati ya watoto 450 na maana kwamba bado watoto 41 ndio hawajaripoti.
Sababu za msingi.
Sababu za msingi kwamba kulikuwa na taarifa ambazo kuna wengine wamekwenda maeneo mengine. Kwa hiyo leo nimekwenda sekondari kufanya follow up.
Sasa nataka ripoti kamili kujua wangapi wamekwenda maeneo mengine na wangapi wako hapa kijiji cha Kagera na hawasomi na wamefaulu, wana sifa za kwenda shuleni. Majina yao na wazazi wao yafike ofisi ya mtendaji wa kata, lakini niletewe katika katibu tarafa, na katibu tarafa na yeye ayalete kwa katibu tawala, niyapate ofisini kwangu. Na wazazi wao pia nijue changamoto zinazowakuta, kwa nini hawajapeleka watoto mpaka sasa.
Nimepokea.
Haya ni maelekezo yanahitaji siku 3 niwe nimepata taarifa sahihi. Leo Alhamisi mpaka Jumatatu ofisini kwangu niwe na taarifa sahihi, watoto 41 wako wapi na wazazi wao ni akina nani. Hatuwezi kuruhusu fedha nyingi zimekuja za miradi alafu watoto 41 katika kijiji kimoja hawajaenda shule. No way. Yaani hili haliwezekani. Mimi nikiwa mkuu wa wilaya siwezi kuwa hapa nakuja alafu kuna kundi kubwa la watoto 41 hawapo mashuleni. Baadaye ndo tunatengeneza vizazi vya watoto ambao watakuja kutegemea fedha za TASAF wenye uhitaji, lakini kwa watoto pia wenye uhitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nenda kalisimamie hili. Umeeleza kwa uweledi mkubwa, lakini hili la watoto umeliacha. Nilitarajia katika mambo yenu mlionieleza mnieleze pia kwa nini watoto hawaendi shuleni katika kijiji hiki. Mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti
Mtendaji wa kijiji.
mtendaji, na wewe mwenyekiti wa kitongoji umefanya kazi kubwa ya kuhamasisha watu kuhusu chanjo ya Uviko, lakini mmeshindwa kuhamasisha watoto 41 kwenda mashuleni, na mmedai mafao hapa. Watoto hao pengine ndio watoto wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, wazee wangu, mnisaidie hili. Akina mzee Makubi, kina mzee Faustin na wazee wengine wote, nendeni mkanisaidie hili. Haiwezekani kwenye kata ya Kagera yenye wazee mashuhuri alafu kuna watoto 41 hawapo shuleni.
Mheshimiwa diwani, hili la kwako. Diwani kijana, nenda kahangaike na watoto 41. Fedha nyingi za miradi zimekuja kwenye kata yako, inawezekana pia umepata miradi hiyo. Jambo la ajabu tukiona kuna watoto hawapo. Nataka Jumatatu nipate ripoti ya watoto 41 wako wapi na wanakwenda lini darasani, waliohama na waliokwenda private ni wangapi, ili tuwe na takwimu sahihi kutoka katika kijiji hiki. Tunaelewana eh? Kagera oye! Tunakwenda sawa? Hapo vipi? Hapo sawa. Samia oye! Samia safi! Mama yuko vizuri? Yale ya kwetu tuleteeni, ya kwenu lazima tuwaambie. Nipigieni makofi, nimewaambia ukweli. Kwa hiyo tumekubaliana ndugu zangu, na mimi nataka niwamalizie kwa kusema moja, nawakaribisha ofisini kwangu sana. Nimeona mna mambo mengi ya kusema. Kila Jumatano baada ya kumaliza mambo yangu yote, kila Jumatano naiweka naitenga iwe siku maalum, itaitwa Teta na mkuu wa wilaya.